Hello YouTube, mambo vipi? Naitwa Praygod Mangi kutoka Swahilituts. Na leo nitakuonyesha au nitakufundisha jinsi ya kutengeneza brushes au ya kutumia brush tool katika Adobe Photoshop CS6. Kwa bila kupoteza muda, namba 20 katika tutorial. Hatua ya kwanza unatakiwa ufungue Adobe Photoshop yako kama unavyoona tayari nishaifungua. Then tutengeneze document mpya. Kutengeneza document mpya, naenda katika file, new au control N itakuleta hapa, unaweza ukaipa jina, tuseme brushes. Then ita set width au upana 1920 na height 1080. Resolution naweza nikaweka 72 au 150. Then background color iwe white. Then nitasema okay. Baada ya hapo, hatua ya pili, brush tool ipo upande wa kushoto kama tools hapa ni tool kama ya 1 2 3 4 5 6 7 8. Hii hapa, na inakuwa na kama ka icon fulani kama kafagio. Then uki right click itakuleta hapa, kuna brush tool, kuna pencil tool, kuna color tool. Kwa hiyo unaweza kuta sometimes kwako haionekani kama hii icon hapa. Unaweza uka right click ikawa hivi, ukuta labda iko hivi, unatakiwa ubadilishe, una right click, ukisha right click then unachagua brush tool. Kutokana na software inatumia kurekodia hapa kwangu haionyeshi vizuri kasa kwamba hii brush inaonekana kwa mfumo gani, lakini isiyo tatizo kwako. Nahisi inaweza kuwa mfumo wa duara kama unavyoona hapa juu. Kuna panel ya brushes, unakuwa unatumia brushes, unachagua brush ambayo unaitaka. Kwa hiyo unaweza ukachagua hard brushes au soft brush, lakini pia unaweza ukadownload brush kwa sababu brushes zipo nyingi sana. Kwa hiyo leo nitakufundisha jinsi ya kudownload brush na kuziinstall brushes katika Photoshop yako kutoka mtandaoni na kuzitumia. Kwa hiyo twende katika website to download baadhi ya brushes. Kuna default brushes au brush ambazo ukifungua tu Photoshop zenyewe zimekuja zimejengewa au inbuilt, zipo ndani. Kwa hiyo unaweza ukazitumia, ndo kama hizi soft brush na hizi nyingine. Hizi huwaga zinakuja na software moja kwa moja, lakini kuna nyingine mpaka uziinstall. Kwa hiyo twende katika website. Website hapo nitaitumia ni inaitwa allfreedownload.com, ina brushes tofauti tofauti. Link nimetoa katika descriptions, unaweza ukaclick hapo chini kwenye tutorial description ukaenda moja kwa moja kwenye hii site na ukadownload. Nimefanya hivyo ili kurahisisha mambo. Then ukifungua hapo na search brush unaitaka, tuseme nachagua tree brushes, au unaweza nikachagua brush yoyote hapa, tuseme nichague, okay, tuseme tree brushes. Okay, click hapo, inaweza ikachukua muda kidogo kutokana na mtandao. Unaweza uka close hii hapa, then itakuleta katika kuna button ya kudownload hapa, then nita click free download, na maana ndo brushes za miti. Kwa nitasema free download this file, kwa nitabonyeza hapa, ina size ya MB 2. Kwa nikiclick hapa itaanza kudownload, inategemea na speed ya network yako. Oh guys, samehe network yangu iko slow. Kwa hiyo itaniletea hii pop-up wizard hapa, then nitasema start download. Ita download chap chap hivyo. Then baada ya hapo tayari naweza nikasema open folder. Then nikiclick open folder itafungua folder ambalo zile brushes zimepelekwa. Kwa hiyo kunaandikwa sample file blah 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 blah. Sasa zinakuwa mfumo wa hivi. Kwa hiyo ninachotakiwa kukifanya, natakiwa ni extract hizi files. Kwa hiyo ni double click, inatakiwa utumie programu ya WinRAR. Yeah, kama hauna naomba uitafute mtandaoni then you download. Kwa hiyo nitaifungua, nita double click, itaniletea hapa wizard ya WinRAR, then pack sample hii hapa. Kwa hiyo hizi ndio brushes ambazo tume download. Kwa hiyo inakuwa katika mfumo hivi, inakuwa na ka icon ka hivi. Kwa hiyo unaweza kwa kikopi au ukafanya hivi, twende labda kwenye desktop. One, desktop, desktop, desktop. Oh my god, oh my god, hapa. Then tujaribu kui drag hii hapa tuiweke hapa kwenye desktop. Nadhani hii hapa. Kwa hiyo sasa hivi tukienda kwenye desktop yetu, close, tukienda kwenye desktop kuna hii tree pack hapa. Sasa turudi kwenye Photoshop yetu, then tuiload ile brush, tu insert hapa, na tuki insert brush automatically itajiongeza kwa chini hapa. Kwa hiyo unakuja katika brush, ukisha select brush tool hapa, panel yako itakuja hivi, then itakuja kwenye setting hapa, then itasema load brushes, then itakupeleka sehemu ambayo unataka load zile brushes, sehemu ambayo kuna brush. Then sisi ya kwetu tuliweka kwenye desktop, then desktop tree pack sampler. Kwa ukiclick hapo moja kwa moja itakuwa loaded na itakuwa imeshaingizwa humu. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, nenda mwisho kabisa, mwisho wa brushes zote hizi hapa. Kwa hiyo tumeongeza brush hii, hii, hii na hii. Kwa hiyo hiyo ndio jinsi ya kuinstall brushes kwenye Photoshop yako. Sasa hatua ya pili ni kuzitumia hizo brushes, kwa sababu unaweza ukazinstall afu pia usitumie. Kwa hiyo nikiwa nimeselect background layer, nitengeneze new layer hapa kwa chini ambayo icon aka hapa, nitengeneze new layer, then hii layer itakuwa empty, lakini usijali. Color yangu hapa ni set iwe black. Kama hujui jinsi ya kubadilisha, unaweza ukaclick hapa ikakuleta hapo kwa set black, au unaweza ukabonyeza X ikawa inabadilika kama unavyoona. Then nije hapa nichague brush, kwa mfano brush ya clouds, brush clouds, clouds brushes, brush ya clouds means cloud, mawingu. Kwa naweza nikachagua mfano hii hapa, I don't know, sijui, jaribu hii, sijui kama yenyewe. Nipunguze size ya brush. Najua hautaona, lakini ukitumia kwako inakuwa na size ya mawingu. Kama hiyo brushes za mawingu nimezidownload pia, kwa unaweza ukafanya clouds brushes pale ukazidownload na ukazinstall kwa process ambayo nimefundisha. Then nikiclick hapa itakuwa hivi. Yeah. Kwa unaweza nikachagua brush nyingine, kwa mfano hii hapa hivyo. And nyingine kwa mfano hii hapa. Yeah, tayari hapo tumeshatengeneza brushes za nani. Then to install, labda tuweke brushes za miti kama tuta download vile. Naweza nika install nikaweka miti kwa mfano, yeah, mti kama huu. Naweza nikaingiza size ya brush nikafanya hivi, au kama haipendezi naweza ka undo control alt Z, then nikatafuta mti mwingine mzuri, mfano huu hapa, then nikabonyeza hapo, lakini ni vizuri nikatengeneza hiyo kwenye layer yake. Kwa hiyo inaweza kupunguza opacity kidogo, opacity unapunguzia hapa, then nikatengeneza new layer nikaziita trees hivyo, then nikaongeza size ya brush, nika click hapo ikawa hivyo. Then nikaja nikachagua mti mwingine hapa labda, nikafanya ikawa hivyo kama hivyo. Then kuna picha za ndege, brushes za ndege. Kwa hiyo hata wewe unaweza ukatafuta brushes za ndege kwenye ile website ambayo nimetoa link yake, unachagua ndege wanakuwepo wengi. Kwa hiyo ukiongeza size inakuwa hivyo. Ukibonyeza hapo kuwa hivyo. Then naweza nikachagua ndege nyingine pia, brush nyingine pia hivyo, then nika hivyo. Yeah. Kwa hiyo unaweza ukachagua brush yoyote unayotaka na ukainstall na ukazitumia kama hivyo. Kwa hiyo ndio jinsi ya kutumia brushes na kuinsert brushes, na hiyo ndio brush tool. Sina lingine, labda tukutane katika tutorial nyingine ambazo tunaweza kufanya manipulation ya hizi brushes katika sehemu mbalimbali tofauti. Kwa hiyo sina lingine la ziada, naomba usisahau kusubscribe, lakini pia usisahau kucomment, kama una swali, maoni au ushauri. Vinginevyo sina la ziada, tukutane katika tutorial nyingine.
I don't wanna lose sleep thinking about everything we could be. Let's just see what comes to be.
Loving and hating on silver screens, believing everything we come to see. Go outside, it feels so good. We're loving and hating and making scenes. Now we just see everything we believe.